Rais wa Israel Isaac Herzog aliwasili katika nchi za Umoja wa Kiarabu siku ya Jumapili asubuhi na kuanza ziara yake ya kwanza kabisa akiwa rais wa Israel kwa mara ya kwanza tangu aingie madarakani. Na alinukuliwa akisema, "Nitakutana na uongozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu, mwaliko wa kibinafsi wa Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, mwana wa mfalme." Na ziara yake imeibua hisia tofauti kwa watu tofauti tofauti katika mataifa mengi. Wapo wanaosema ziara yake si njema kwa taifa kama la Falme za Kiarabu. Lakini minong'ono mingi imeibuka kwa siku ya hivi leo baada ya wimbo wa taifa wa Israel kupigwa katika ikulu ya Umoja wa Falme za Kiarabu, huku rais wa Israel Herzog Isaac akikaribishwa na mwanamfalme Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Kama utajaribu kupita katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii kama vile Doa Muslims, utakutana na maoni ya watu tofauti tofauti. Mfano, wapo ambao wanasikitika, mwingine anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini pia vile vile wengine wanasema ni unafiki wa namna gani, lakini pia wapo wanaosema huu ni usaliti kutokana na mabaya ambayo Israel yamewafanya hasa hasa kwa taifa kama la Palestina. Una maoni gani kuhusiana na hili? Basi acha comment yako hapo chini, lakini pia waweza kushare taarifa hii na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at AQ Online TV. Pia vile vile kwenye mitandao ya kijamii waweza kutufuatilia na kupata taarifa mbalimbali za ulimwengu.